Hali ya hewa mbinguni ilipamba huu mji, radi zikiunguruma, mvua haikunyesha. Jumapili ilifika, waamini kanisani. Twende sote tukasali siku ya Dominika. Parokiani Mwisenge ndani ya mji Musoma, Agustino Kanisa, Jimbo Katoliki Musoma, Padre Ogola tareni mabenchini waamini. Twende sote tukasali siku ya Bwana Dominika.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Tunaadhimisha Jumapili ya 19 ya mwaka C. Katika Jumapili hii ya 19 Bwana wetu Yesu Kristo anazidi kutufundisha swala zima la imani. Tudumu katika kushika imani, na imani yetu hiyo anaiongelea katika kwamba imani kama hekima itatusaidia sisi katika kudumu kumpenda na kumfahamu Mungu.
Injili iliposomwa, kijana mdogo Marufani akielezea masomo kwa ujuzi na weledi, Mungu anakomboa Israeli akimwangamiza Farao. Twende sote tukasali siku ya Bwana Dominika.
Juu ya kukesha katika imani na utayari ili kuelekea maisha ya umilele. Katika somo letu la kwanza tunaona ni kwa namna gani Mwenyezi Mungu anavyosafiri na taifa dogo, yaani taifa la Israeli, na kuwakomboa kutoka katika utumwa wa dhambi. Ingawaje waliweza kupitia dhoruba na changamoto mbalimbali, ila mwisho mwishoni tunaona kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kuangamiza Farao na jeshi lake.
Mhubiri akinadi katika somo la pili, tukeshe kiimani. Ibrahimu sala mtoto zeni. Ibrahimu tena akamtoa mwanawe Isaka. Twende sote tukasali siku ya Bwana Dominika.
Hali kadhalika katika somo la pili tunaalikwa tuweze kuishi ama kukesha katika maisha ya imani. Kwa imani Abrahamu aliweza kutoka katika nchi yake na kuelekea katika nchi ambayo yeye alikuwa haifahamu. Kwa imani hiyo hiyo Abrahamu aliweza kutii na kuifuata amri ya Mungu, hatimaye kuweza kumtoa mwanaye sadaka ama dhabihu mwanaye Isaka. Kwa imani hiyo hiyo Abrahamu na mkewe Sara waliweza kupokea mtoto huyu ambaye ni Isaka katika umri wa uzeeni. Wapendwa sana.
Mhubiri kwa upole alikumbusha Injili, jamani msiogope enyi taifa dogo, hata nyinyi wa Misenge. Kristo anahimiza twende sote tukasali siku ya Bwana Dominika.
Taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Taifa ambalo Bwana ni Mungu wao.
Haya ni ya Mwisenge, vipi ya Vatikani? Mkuu wa injilishaji Tagle Kardinali. Jifungeni viuno vyenu, muwashe taa zenu, twende sote tukasali siku ya Bwana Dominika.
And Jesus in the Gospel tells his disciples, "Gird your loins and light your lamps."
And be like servants who await their master's return from a wedding, ready to open immediately when he comes and knocks. The Lord is teaching them the proper approach to the end times. Do not be afraid, rather be prepared. For at an hour you do not expect, the Son of Man will come.
Kuweni tayari mkimngoja bwana harusi.
While we cannot ascertain the exact hour, we know it will happen.
Hatujui saa, huu ni mchakato. Tutarajie wasili, ndiye tumaini letu.
The Son of Man can come any time.
Twendeni sote tukasali siku ya Bwana Dominika.
Jesus says the Master will come from a wedding banquet, and at that time in their culture, wedding banquets last for several days. This gives us an idea that the process of his return is ongoing. He may be in a wedding now, but surely he will come home. That is part of the process. And so, like the vigilant servants, we should anticipate his arrival so that we may open the door and welcome him.
Sote tujiandae, taa zetu zikiwaka. Mimi wewe kazini kumpokea Bwana, hakuna kuweka chini silaha kujiandaa.
This is hope. How are we prepared for the Lord's arrival?
Twende sote tukasali siku ya Bwana Dominika.
Our preparation should be ongoing now, brothers and sisters, because he will definitely come to reunite with us. May he find us ready.
Makala haya ya Dominika ya 19 ya mwaka C wa Kanisa yaliyotayarishwa katika njia ya ushairi yametayarishwa na Adeladius Makwega, ikiwa ni sehemu ya mhubiri katika parokia ya Mwisenge, jimbo Katoliki la Musoma, na pia sehemu ya mhubiri ya Kardinali Luis Antonio Tagle kule Vatican. Na kutakia Dominika njema.